Uhali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Hali ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu bado imeendelea kuisumbua manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo katika kambi ya wagonjwa hao kwa siku ya leo wameendelea kuwepo wagonjwa wawili waliofikishwa katika kambi hiyo hapo jana. Akiongea na Kurasa leo, mratibu wa mpango wa afya katika manispaa ya Temeke Dr. Samuel Lema amesema kwa sasa wanalazimika kwenda katika maeneo ambayo wagonjwa hao wanatokea ili kutoa elimu kwa wananchi waweze kujikinga na athari za ugonjwa huo.
Mkakati wa manispaa kama tulivyoongea kipindi kilichopita ni kwamba hawa wagonjwa wawili lazima tukawafuatilie kule kwenye hizo kata wanazotoka. Tunawafuatilia na kuangalia kama kuna wanaougua katika zile kaya za jirani, na tunatibu vyoo vyao na mazingira kwa jumla tunaangalia na kutoa elimu za afya.
Nini ujumbe wako kwa wananchi wa Temeke?
Ya wananchi wa Temeke tunashauri kwamba waendelee kuzingatia taratibu za afya, kuchemsha maji ya kunywa na kutokula vyakula vilivyopoa.
Tuendelee na Kurasa. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wakaanga samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam leo wamejikuta wakiwa katika wakati mgumu baada ya kuzuiwa kukaanga samaki kwa muda kwa kile walichoelezwa kuwa ni kupisha uzinduzi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka. Wakiongea na Kurasa, wakaanga samaki hao wamesema kitendo hicho cha kucheleweshwa kukaanga samaki kwa ajili ya mauzo ya kila siku kimesababisha samaki wao kuharibika na hivyo kupata hasara.
Samaki wangu kwanza wameoza mpaka sasa hivi wamekaanga, lakini wameoza bwana, sielewi mimi nitauza muda gani.
Wameoza kwa sababu gani?
Nimefika hapa toka asubuhi naambiwa leo hatukaangi. Sijaelewa kwa nini hatukaangi. Wameanza kukaanga saa 4, sasa hivi ndo naanza kukaanga na samaki wenyewe washaoza tayari.
Wewe unategemea kufanya nini sasa?
Sasa hivi ndio basi tena naenda kuuza hivyo, nitafanyeje?
Kiukweli leo tumeathirika sana, kwa sababu sisi tunategemea tuje huku tufanye biashara, tujiendeshe kimaisha yetu. Lakini leo sisi tumekuja huku tangu asubuhi, tunaambiwa hakuna kukaanga. Wengine wamekuja na mizigo yao mpaka hapa, wameweka mezani, wamekuja wamezimiwa moto. Kwa hiyo
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jamii ya watu wenye ulemavu wa kikundi cha Tanzanite cha jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia zana za kufanyia kazi kutokana na wengi wao kuwa na vipaji mbalimbali ikiwemo ya kutengeneza chaki na vifaa vingine vya mashuleni. Mwenyekiti wa kikundi hicho Bwana Mohamed Chasamba ameiambia Kurasa kwamba watu wenye ulemavu wakiwezeshwa wanaweza kujiendeleza wao wenyewe kiuchumi, hivyo ni wajibu wa Watanzania kuwasaidia na kuwapa vitendea kazi kwa mujibu wa kipaji alichonacho.
Sababu ndani ya kikundi wapo watu wenye ulemavu wenye uwezo wa kutengeneza chaki, wako watu wenye ulemavu wanaweza kushona nguo za kuvaa, maturubai, viatu, mabegi. Lakini unakuta hivyo vitu watu ujuzi upo, lakini zana za kufanyia kazi hamna. Kwa tukaona kwamba labda tukitumia mbinu hii wafadhili wanaweza wakatuona, au wahisani wa Kitanzania wanaweza wakatuona wakatupatia vifaa vya kufanyia kazi ili tuwe na maendeleo mengine.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliokuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na